Sambazwa. Kwa hiyo kama unaona ni kuna ambalo sikulisema, ungependa kupata taarifa zaidi, niko tayari kupokea maswali.
Naitwa Lois Joseph, natoka East Africa TV. Natamani kupata idadi ya askari wetu ambao wamepoteza maisha tangu tumeanza operation katika nchi ya DRC.
Haya, swali lingine.
Asante mheshimiwa, mimi naitwa Danson Kaijage, ni mwandishi wa gazeti la Raia, ni mwandishi wa Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Mimi kwa sababu jeshi ni lina watu mahiri sana na wanaweza kufanya vitu vikubwa sana, nitamani kusikia katika masuala ya maendeleo mmejipangaje kuweka viwanda vingi ambavyo vinaweza kutengeneza, kuchakata labda mazao ya mifugo, lakini pia na kufufua viwanda ambavyo vimekufa kama ilivyo General Tyre na viwanda vingine.
Kwa majina anaitwa Twaha Kivare na tokea Star TV. Mimi nilikuwa nina jambo moja ambalo umesema tulilozungumza lakini tusilisemee.
Unatoka wapi? Star TV.
Star TV ndio. Ulisema kwamba kuna jambo ambalo umeongea naweza tusiliongea, lakini nitaka ufafanuzi tu kwamba ardhi haiongezeki, wananchi ndio wanaongezeka. Kuna sehemu ambayo watu wanaingia kwenye migogoro, nyinyi mmeweka mipaka ili watu wengine wasiweze kuingia kwenye kuanza kukinzana baina ya jeshi na wananchi, kwa sababu inatokea wananchi wanakuwa eneo la jeshi, lakini wanaingia kufanya shughuli za kilimo na ujenzi wa makazi.
Mheshimiwa Waziri, naomba tujibu kwanza hayo matatu, alafu tutapokea maswali mengine. Karibu.
Asante sana. Nianze swali la kwanza la EA East Africa nadhani Media. Idadi ya askari waliopoteza maisha tangu tupeleke misheni Jamhuri ya Kidemokrasia nchini Kongo. Nafikiri kitu cha muhimu hapa ni kuangalia askari hawa wameweza kuleta manufaa gani au jeshi letu limeweza kusaidia vipi katika kuleta ulinzi wa misheni. Na badala ya kusema kwamba ni askari wangapi, nadhani cha muhimu hapa ni kutoa pongezi kwa jeshi letu kwa jinsi wanaweza kujitolea mpaka wanatoa uhai wao kwa ajili ya taifa lao na watoa uhai kwa ajili hata ya nchi jirani, marafiki, kimataifa na kikanda. Tumekuwa DRC kwa muda mrefu sana. Tumekuwa na misheni nyingi zimekwenda. Tumefanya makubwa, tumewawezesha wenzetu kuweza kufika hatua waliofikia, ingawa bado mashariki mwa Kongo hakujapata amani. Kwa hiyo badala ya kujaribu kutaka kujua ni askari wangapi, tuangalie kuna manufaa gani, na kweli mnaona kwamba tumefanya jambo jema na tuendelee kufanya hivyo, na kama mnaona hivyo na lina manufaa kwa nchi yetu na katika diplomasia ya ulinzi kama nilivyosema, basi tuendelee kuyatangaza haya mafanikio. Kuhusu swali la pili ambalo nasema viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, kwamba tuende kwenye viwanda mbalimbali ikiwa ni pamoja na viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, viwanda vilivyokufa. Uendelezaji wa viwanda ni swala mtambuka, ni swala ambalo linafanywa na kila taasisi. Kwa hiyo ukiongelea swala, na sisi tunaangalia ni maeneo gani ambayo tutaenda kuchangia katika uchumi na hususan maeneo mahususi na maeneo ya kimkakati. Kwa hiyo kuchakata mifugo ni eneo zuri kwa sababu litakuwa na tija kubwa, lakini tunafanya kazi, tuna sekta binafsi nao wanafanya kazi ya kuendeleza viwanda, tuna Wizara ya Mifugo nao wanaendeleza kufanya kazi ya viwanda, lakini ikionekana kuna hitajio mahususi kwenye eneo hili tunaweza pia tukaona jinsi gani ya kufanya. Na tukiongelea ufufuaji wa viwanda, hii ni sera ya nchi kama mnavyofahamu. Tulifanya ubinafsishaji huko nyuma, viwanda vingi vikabinafsishwa, na viwanda vyote hivi vilivyobinafsishwa viko chini ya msajili wa hazina. Umetoa kimoja mfano wa kiwanda cha General Tyre. Hiki ni kiwanda tunaweza kukichukulia kabisa ni kiwanda cha kimkakati, na tunaweza tukaingia tukaona tunafanya namna gani kukifufua. Lakini kiwanda hiki Bahati nzuri ninakifahamu hiki kiwanda kinamilikiwa kwa 76% na serikali. Kwa hiyo hiki ni kiwanda cha serikali na kinamilikiwa kwa 30% kidogo, na wakati huo waliokinunua ambao nafikiri ilikuwa kampuni moja kutoka Ujerumani, na bahati mbaya akikufanya vizuri. Kwa hiyo Treasury Registrar akiona kwamba katika taratibu zako anazoendelea nazo, akiona kwamba si tunaweza tukafanya vizuri, tunaweza ukichukua. Lakini kuna mambo mengi sana. Kuna swala la mtaji, kuna swala la utaalamu, kuna swala la uwezo. Kwa hiyo haya ni mambo yanaweza kuangalia, lakini siwezi kujibu moja kwa moja kwamba viwanda vyote ambavyo vilibinafsishwa huko nyuma na vikufanya vizuri sasa vikachukuliwe na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nitatoa matumaini ambayo si sahihi. Lakini tunaweza kuangalia vile ambavyo ni vya kimkakati, tunaweza kuvichukua kwa kushirikiana na wadau wengine serikalini, lakini kama nilivyosema, na kushirikiana na sekta binafsi. Sasa hivi mwelekeo wetu sisi ni kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba pia tunaweza kupata teknolojia mpya. Unahitaji teknolojia, tunaweza tukapata mitaji na tunaweza tukapata tukachangia katika uchumi. Kwa hiyo hakuna jibu la moja kwa moja, ni swala ambalo linaweza kuangaliwa. Kuhusu ardhi haiongezeki, je, swala lilikuwa je, tunaweka mipaka? Nafikiri hili nimelieleza kwamba katika mpango wetu huo wa miaka 5 nilioueleza, moja ya kitu tulichokipa uzito ni kuhakikisha kwamba tunafanya uhakiki na tunapima. Kwa hiyo tumepima. Kama yapo maeneo ambayo labda hayajapimwa, tutaendelea kuyafanyia kazi, lakini ni sahihi kabisa kama ulivyosema kwamba ili kuzuia migogoro lazima hii ardhi iwe imepimwa, ielewekwe na hata miliki zitolewe ili watu wote waweze kujua. Lakini pamoja na hiyo, nitoe rai tu kwa Watanzania, kwa sababu wakati mwingine wanajua kabisa kwamba hii ardhi imepimwa, wanajua kabisa hii ardhi ni ya jeshi, lakini bado wanakwenda kuvamia. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa Watanzania wenzangu wote wajue kwamba jeshi linahitaji maeneo ili kufanya kazi yake. Kwa hiyo wenyewe wasione tu yale maeneo wakasema mbona ile eneo kubwa sana liko wazi. Haliko wazi, lina kazi. Kazi zinazofanyika mle sio lazima wewe uzione kwa macho yako. Kwa hiyo ukiambiwa ni kazi za jeshi, acha jeshi lifanye kazi yake, kwa sababu wakati mwingine utaingia hata mle unaweza ukaathirika, kwa sababu kazi zinazofanywa kama ni mazoezi, mazoezi yanatumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama ni kupima tunaelewa umuhimu huo, tumefanya. Lakini sasa Watanzania wote waelewe kwamba yale maeneo yanazuio, basi wasiingie humo kufanya shughuli zao za kiraia. Nafikiri alikuwa hayo majibu maswali matatu na nimeajibu. Sijui kama kuna mengine.
Mheshimiwa, naomba tuongeze maswali mengine.
Haya mwisho nadhani au